Tumaini umekuwa na mchana mwema. Naitwa Mary Mgawe. Karibu uwe nami katika Duniani Leo kupata habari zenye uhakika zaidi. Wanawake wanne wa bunge wa Democratic wanaojulikana kama The Squad wamemshutumu Rais Donald Trump kwa kuleta mgawanyiko nchini na kujaribu kuvuruga msimamo wao wa kuonyesha sera za uhamiaji, huduma za afya na kodi kuwa zimeshindwa.
Despite the occupant of the White House attempts to marginalize us and to silence us, please know that we are more than four people.
Mwakilishi Ayanna Pressley, mbunge wa Massachusetts, ametoa wito kwa umma kuto kumfuatilia Trump katika mtandao wa Twitter, hasa katika ujumbe wa Jumapili unayosema kuwa wabunge hao wanne warejee katika nchi walizotokea ambako zimejaa uhalifu.
We ran on a mandate to advocate for
Wabunge wote wanne ni raia wa Marekani. Watatu wamezaliwa Marekani, mmoja alizaliwa nje na kuja Marekani kama mkimbizi akiwa mtoto. Maelezo hayo ya rais yamepingwa kwa kiasi kikubwa hata na wanachama wenzake wa Republican. Trump hakuwataja wabunge hao kwa majina katika ujumbe wake wa Jumapili wa Twitter, lakini alikuwa wazi anazungumzia wabunge Alexandria Ocasio-Cortez wa New York, Ilhan Omar wa Minnesota, Ayanna Pressley wa Massachusetts na Rashida Tlaib wa Michigan.
I will not dignify it with an answer.
Sitaheshimu kwa kujibu, kwa sababu nafahamu kwamba kila anayechukia Uislamu, kila mtu mwenye chuki zake ambaye anasukumwa na itikadi kwa kubeza wengine kama rais huyu alivyo, atafurahia sisi kujibu hivyo na kujitetea wenyewe. Sitarajii kuwa kila anapotokea mzungu mwenye hisia za kibaguzi anaposhambulia, au kuna mzungu ambaye anaua katika shule au katika jumba la sinema au msikitini au kwenye sinagogi, sitarajii jamii ya wazungu kujibu kama wanampenda mtu huyu au la. Wakati umepita kuwaambia Waislamu kulaani magaidi. Kamwe hatutaruhusu kuzipa heshima taarifa kama hizi zisizokuwa na msingi.
Utawala wa Rais Donald Trump unatazamiwa kuanza marufuku mpya leo itakayozuia maombi ya hifadhi katika mpaka wake wa kusini mwa Marekani endapo hakutakuwa na pingamizi ya dakika za mwisho ya kisheria. Hatua hiyo itaathiri zaidi ya watu kutoka Amerika ya Kati ambao wanajaribu kuingia Marekani kwa kuvuka nchi ya Mexico. Marufuku hiyo mpya inazuia watu kuomba hifadhi ndani ya Marekani kama wamesafiri kwa njia ya ardhini kupitia nchi nyingine ambako hifadhi ingeweza kupatikana kabla ya kufika Marekani. Mexico imegomea masharti hayo mapya ya serikali ya Marekani kupitia waziri wake wa mambo ya nje Marcelo Ebrard.
Nuestro país ha dejado muy claro que no entraríamos en ninguna fase de negociación sobre un tratado o acuerdo relativo al tercer país.
Nchi yetu imesema wazi kabisa kuwa hatutaingia katika makubaliano ya nchi ya tatu bila mazungumzo kufanyika katika bunge la nchi yetu.
Ebrard alisema Mexico haitakuwa jaa la watu wanaoomba hifadhi ambao wamekataliwa na Marekani, lakini aliongeza kuwa nchi yake hata hivyo itatekeleza azimio la kutorejesha wakimbizi katika maeneo yenye hatari. Wafanyakazi 62 wa idara ya ulinzi wa mpakani wa Marekani na wafanyakazi wengine wanane wa zamani wanachunguzwa kwa kubandika maandiko ya kibaguzi, matusi ya kijinsia na matamshi ya vitisho dhidi ya wahamiaji na wabunge wenye asili ya Latin America. Wafanyakazi hao walikuwa katika kundi la mtandao wa Facebook linaloitwa I am 1015, ambayo ni maneno yaliyokuwa yakitumiwa na idara hiyo kuonyesha kuna wahamiaji waliokamatwa. Mtandao mmoja wa ripoti za uchunguzi ulisema mwezi huu kuwa maandiko hayo ilikuwa ni pamoja na matamshi ya kudhihaki vifo vya wahamiaji pamoja na kifo kilichopata umaarufu cha baba mmoja kutoka El Salvador na binti yake wa miaka 2.